Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, awali ya yote ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, muumba ambaye aliyejalia kunyanyua mbingu bila nguzo na aliyejalia mimi na wewe kuwa hai mpaka sasa hivi katika mwezi huu wa 12. Nami nasema leo ninakupeni zawadi kubwa katika mwezi huu wa 12 inshallah, kabla hajaingia Januari. Ndugu zangu wapenzi, hichi kitu nilichokichora hapa na nilichokiandika hapa wallahi ni kitu kizito sana. Sasa mimi sitaki kupoteza sana muda, nataka ukifanyie kazi alafu insha Allah uniletee majibu, uniletee majawaibu katika comments ama katika namba zangu za simu ama katika njia ya WhatsApp kwa namba za simu 0742 23 45 54. Ndugu zangu, mnaziona hizi nukta, nataka uziandike hizo nukta, wewe mwanadada, wewe ndugu yangu, mwana kaka mwenzangu au mzee mwenzangu ama mzee wangu, wewe unaonisikiliza hapa, ama wewe fundi mwenzangu, andika hizi nukta katika chungu kilichokuwa kipya kabisa. Andika hivyo nilivyoandika mimi. Sharti lake andika katika siku ya Jumamosi saa 8 ya mchana. Yaani andika katika siku ya Jumamosi saa 8 ya mchana, ima ni saa 7 na dakika 40. Anza kuandika hivyo vitu ndani ya chungu. Andika hizo nukta jinsi zilivyo, na wewe aziandike hivyo hivyo. Alafu kisha chini ya hizo nukta andika hizo hurufa unazoziona hapo. Alafu sharti lake ndugu yangu, chukua kuku mwanaume aliyekuwa mwekundu. Ukishapata kuku aliyekuwa mwekundu ndugu yangu, mchinje kuku huyo mwekundu kwa manuizi haya. Naamini ndugu zangu wapenzi, kuna watu wengi sana husumbuliwa majumbani mwao, wachawi, wanga, macheketu, watu wabaya, majirani zao hufika katika majumba yao kujifanya wao ni wema, lakini si wema. Na watu huwa wanatafuta sana kinga ya mji, wanatafuta sana kinga. Mimi nataka kinga bwana, nataka kinga bwana, lakini hatima yao huenda kufanyiwa kinga alafu inakuwa si kinga. Baada ya hapo majanga, matatizo bado yanaendelea, watoto wanaumwa, kulala nyumba inakuwa ni shida, wakati mwingine inakuwa amani hakuna ndani ya nyumba, fujo zinatokea, watoto umwa na maradhi ya ajabu ajabu, risk kukosekana ndani ya nyumba, yani matatizo alimradi ni shida. Sasa mimi Sharifu Teacher leo nimekuletea zawadi hii katika mwezi huu wa 12. Wallahi na hapa kwa Mungu, na hapa kwa Mungu ambaye aliyeumba mbingu bila nguzo, kifanya hili jambo, wallahi wachawi, washirikina, macheketo, majini wabaya, wachawi wale ambao si watu wema kwako wewe, watakapofika katika mji wako huo, watakapoingia kwenye mji huo, wakati ya mguu wao katika huo mji na aliyakuwa ushafanya hii kafara, basi adhabu yao itakuwa ni sakaratul mauti, na maana watu hao watakufa, tena watakufa. Lakini wachawi kutokana wana macho na wanaona, endapo kama utafanya haya, mchawi hatoweza kuja na wala mwanga hatoweza kukanyaga hapo nyumbani kwako, au mbaya wa aina yote hatoweza kuingia katika mji huo. Nini unafanya ndugu yangu? Chukua chungu, weka kama nilivyokuelekeza katika saa hiyo. Mpata kuku wako mwekundu jogoo kabisa, anayewika mkubwa aliyekomaa. Andika hizo nukta ndani ya chungu, andika na hizi hurufa, afu kisha baada ya kuelekea kibla, baada ya kuelekea kibla, mchinje kuku huyo. Chinja kuku huyo ukisema maneno haya: ninakuomba Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, uliumba mbingu na ardhi, uliumba ufalme wa majini na masultani wote na malaika wote na mitume. Ya Rabbi, mimi fulani bin fulani namchinja kuku huyu ndani ya saa hii, na ninaomba kwa baraka za makhudami wako waliokuwa ndani ya saa hii, nachinja kuku huyu kwa malengo na madhumuni yoyote yule ambaye atakayekuja katika mji wangu huu kwa mabaya, Yoyote, wanga, wachawi, washirikina, ndugu, jirani, marafiki, wakaja kunifanyia ubaya, ima kuzika vitu ndani, ima kuniletea ubaya, ama sihiri ya aina yote, basi kama atakavyokatika kuku huyu leo hii katika saa hii, basi na huyo mbaya atakapokuja katika mji huu na yeye akatike, hatima yake akifika nyumbani iwe ndio safari yake ya kifo. Baada ya kutoka hapa, akifika nyumbani asipite sehemu nyingine yoyote isipokuwa safari yake iwe ni kaburini. Mtu huyu akazikwe, ama mtu huyu mkute sakaratul mauti, au mtu huyo afe, au kiumbe hicho kiteketee kama anavyoteketea kuku huyu. Twaibu, eh? Kwa maana anachinja kuku huyu kama anavyokatika kuku huyu akamwagika damu, na mbaya wangu yoyote atakayefika katika mji huu kuja kunifanyia ubaya wa aina yote, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu kupitia mahudami wa saa hii, wamtoe damu, wammwage damu, wamkate, wamwadhibu mtu huyo asipone. Kama atapona kuku huyu, basi na huyo mtu apone. Kama atakuwa hai kuku huyu, basi na mtu huyo awe hai endapo atakapokuja katika mji wangu huu kunifanyia ubaya. Basi ndugu yangu, chinja huyo kuku. Baada ya kumchinja huyo kuku, hizo damu zimwage ndani ya chungu. Yaani hizo damu hizo hakikisha zinaingia ndani ya hicho chungu ukiwa umeandika hivyo vitu vyako. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu, kichukue hicho kichwa kizike hapo hapo uwanjani kwako. Tayib, kizike hapo hapo, chimba shimo kubwa tu, alafu hicho kichwa kizike hapo uwanjani kwako. Alafu hicho chungu, ndugu yangu kipenzi kabisa, ingia nacho ndani, chungu hiko kakiweke katika mlangoni kwako, yaani pembeni ya mlango au katika kizingiti cha ukuta. Hicho chungu kikae muda wa siku 7, yaani hicho chungu kikae ndani kwako muda wa siku 7 mpaka siku ambayo ile uliyofanyia wewe dua, yaani uliyofanyia hiyo kafara. Katika siku ya Jumamosi itakapofika saa ile ile, kitoe kile chungu, kirudi nacho uwanjani, alafu kivunje mara moja tu. Yaani kipasue, umekishika mikono miwili, rudia tena kusema yale maneno, alafu kipasue kile chungu pale. Kikishapasuka kile chungu pale uwanjani kwako, chimba shimo, fukia kile chungu. Alafu kishafukia, mwachie Mwenyezi Mungu, insha Allah utaona maajabu yake. Utaona maajabu yake. Lakini tiba hii na kinga hii inakaa kwa muda fulani. Naam, ndugu zangu, ni mimi ndugu yenu Dr. Sharifu Teacher. Kama hujanielewa basi insha Allah utanitafuta katika namba zangu za simu, ama kama hujaelewa pia unaweza ukatuma comment yako hapo. Insha Allah kama nitafanikiwa kuziona ama nitafanikiwa kupata muda nitakujibu ndugu yangu. Hii ni kinga, nimekupeni zawadi. Tena kinga hii haikopeshi, haikwepeshi, haitaki kisomo hii, zawadi yako ni maneno tu. Haitaki kisomo, wewe ni maneno tu. Utapozungumza maneno yako basi hakika mahudami wao na kafara hii itakusikia kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na fanya haya niliyokuelekeza, chungu kiingize ndani kwako, kiweke katika mlango wako, ama kipeleke hata chumbani kwako, kiweke katika kipembe cha ukutani mwako, kikae hapo muda wa siku 7, na asisogelee mtoto wala mtu wa aina yoyote. Baada ya siku 7 toka nacho chungu hiko kakivunje uwanjani kwako. Kisha ukimaliza kuvunja kwa nia, alafu fukia tena, chimba shimo vile vyungu vifukie pale. Wallahi wabillahi, ninaapa kwa Mungu aliyeumba mbingu bila nguzo, utaona maajabu yake yalivyokuwa makubwa, na utapata hisni wa iriz min kulli aduhi min aljini wal insu. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.